Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba ni nini kinachoweza kumsaidia mwanadamu aweze kushinda maisha ya magonjwa, maisha ya dhambi, maisha ya mateso, maisha ya changamoto, maisha ya vikwazo. Mwanadamu au wanadamu wengi leo tunazunguka usiku na mchana makanisani, tunaombewa, tunawekewa mikono, tunabarikiwa, tunatoa sadaka nyingi, tunafunga muda mwingine kwa kutumia sadaka, lakini hakuna matokeo ya maksudi ambayo yametokea kwenye maisha yetu. Si kusema Mungu hana nguvu, si kusema damu ya Yesu Kristo haikumwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi, si kusema Mungu hayuko upande wetu na hatuhitaji, hapana. Ila mengi haya yote yanaweza kutupata mabaya kwa sababu kuu ni dhambi. Sasa njia kubwa na namba moja ambayo itaweza kumsaidia mwanadamu aweze kushinda kila aina ya tatizo la kiroho ni pale anapoungama dhambi na kuziacha na kuanza kuishi maisha matakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13 anakwambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Isaya 59:1-2 anakwambia mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikilize, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo wanadamu ambao leo wanapitia changamoto, wanadamu ambao leo wanapitia matatizo, wanadamu leo ambao wanapitia majanga makubwa duniani, ni kwa sababu asilimia kubwa bado tumeficha dhambi zetu na hatutembei katika misingi inayompendeza Mungu. Huo ni utafiti ambao nimefanya kwa sababu naangalia watu wengi ambao wanakuja kuombewa au kila ambacho kinatokea kwenye maisha ya watu. Si kusema Mungu hana nguvu na hawezi akawasaidia watu, ila asilimia kubwa watu wengi sana hawajui namna ya kuomba rehema, na hata wakiomba rehema wanaomba vibaya, au wakiomba rehema hawaachi yale makosa, wanazidi kuyaogelea yale makosa, kitu ambacho kinawafanya wazidi kuendelea kuwa watu wasiofaa. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37 mpaka 38, maandiko yanasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo zitakapokuja nyakati za kuburudishwa. Kwa ili upate nyakati za kuburudishwa, ili ujazwe Roho Mtakatifu, ni pale unapokubali kutubu dhambi zako na kuziacha na kubadilika kulingana na mapenzi ya Mungu. Sasa mwanadamu anapokuwa hajatubia uovu wake na kuacha, ina maana kipawa cha Roho Mtakatifu hapati. Kama hapati Roho Mtakatifu, ina maana hawezi akapata msaada na nguvu ya kuweza kushinda uovu, lakini pia na kupona matatizo yake yote. Kwa hiyo toba inamfanya mwanadamu arejee upya kwa Mungu. Tunamwona Yohana kipindi anatumwa mbele ya Yesu. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 4, tunaona alitangulia mbele ya Yesu akiwaambia watu watubu wakabatizwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ili waweze kuridhiwa pia na Mungu na kuweza kurejezwa nafsi zao kwa Mungu. Lakini si hilo, tunaona Yesu mwenyewe anaanza kuhubiri Injili, Marko sura ya kwanza mstari wa 40 na mstari wa 14, Marko 1:14, anawaambia watu tubuni muiamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ili uweze kukufikia, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, ili uweze kupata baraka, ni pale unapotubia ule uovu, kwa sababu dhambi inamtenga mwanadamu na Mungu. Adam na Hawa walipofanya dhambi kwa kukiuka maagizo ya Mungu na kula mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya, Ona wako uchi, utukufu wa Mungu ukaondoka, wakaraniwa na wakaanza kupambana na maisha yao wenyewe nje ya uwepo wa Mungu, mpaka walipoahidiwa kwamba ipo siku Mungu atamtuma masihi wake ambaye tunamwona ni Bwana Yesu Kristo aliyekuja kama Adamu wa pili, sasa kulipa gharama ya dhambi walioifanya Adamu na Hawa, alafu tukapata neema ya maana kupitia yeye tunaweza kusafishika. Hakuna sadaka yoyote, hakuna namna yoyote mwanadamu ataweza kusamehewa dhambi au kukombolewa nje ya toba na kuomba msamaha kwa Yesu Kristo, na kwa kutumia damu ya Yesu, jina la Yesu, msalaba wa Yesu Kristo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jirudi, rudi kwenye misingi, kwa sababu tunamwona hata Marko 6:11 mpaka 13, hata wanafunzi wa Yesu wenyewe alipowatuma akawaambia watu watubu, waiamini Injili ndipo wapone. Walikuwa wakitubu, wakiziungama dhambi zao, alafu Mungu anaachilia. Hata wale waliokuwa wanakuja kuponywa na Yesu, ila maana Yesu alikuwa akiwafundisha mafundisho mengi ya toba na kuachilia na kuacha uovu na kusamehe ili waweze kusamehewa na kupata neema. Soma Mathayo sura ile ya 6, ya 5 na ya 7, utagundua hichi ninachomaanisha ni nini. Lakini pia soma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 49. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uwe ni mtu ambaye unajua, unaelewa, unafahamu namna ya kuweza kutembea na Mungu ili uweze kushinda. Maana tusipotubu tukaziungama dhambi zetu na kuziacha, ina maana tutazidi kuishi maisha ya giza, lakini pia tutazidi kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, lakini mwisho wa mwisho tutakuwa ni watu wasio na matokeo hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.